Kituo hiki kimeanza mwaka 2007 ambapo kwa mara ya kwanza kabisa ilijengwa jengo la miti likiwa limeezekwa na nyasi na pia lilijengwa na wananchi.
Tumekaa vikao na wanakijiji tukaamua kujenga darasa la awali kwa sababu wale watoto walizoea kukaa darasani.
Tukafyetulisha tofali, tulichukua benchi, tulitafuta benchi kutokana na uongozi, benchi mbovu mbovu tu tukakaa ili watoto wapate elimu toka awali kwenda kwenye shule ya msingi ili aandikishwe na mangale mtoto ayungali anaye akili.
Kwenye kituo shikizi cha Mawilo kuna umbali wa kilomita sio chini ya 5 kutoka hapa mpaka kwenye ile shule mama. Na hivi vituo shikizi vingi ukiviangalia, vingi vyao vilikuwa katika hali ngumu sana. Yaani vingine vilikuwa vimejengwa tu kwa miti, kwa tofali za maji, na hata zingine ukiviangalia havina madirisha. Lakini kwa kuja hizi fedha zimeweza kusaidia ni kuvifanya hivi vituo shikizi kuonekana kama ni vituo hai ambavyo vinafaa sasa kutoa taaluma katika nchi yetu. Hata mwalimu pia, hivi vituo ukiangalia vilivyokuja kuboreshwa vimeweza kuwasaidia hata walimu wenyewe pia kuona kwamba wamethaminiwa kwenye hivi vituo. Kwa sababu vingi ya hivi vituo shikizi, wengi wao, karibia wengi wao walimu ni wale ambao walikuwa wanajitolea. Ujio wa hivi sasa imetupa kama chachu pia sisi kwa upande wetu idara ya elimu msingi kupeleka walimu kwenye hivi vituo, walimu ambao walioajiriwa, kwa sababu kwa mara ya kwanza tulikuwa tunaona kabisa kwamba hiki kitu kipo kama tu kwa ajili tu ya jamii wenyewe, kwa sababu ni darasa tu ya awali. Lakini kwa sasa hivi jinsi ilivyo imetulazimu tumlete mwalimu kwenye kila kituo shikizi. Tumempeleka, tumemhamishia mwalimu ambaye sasa yeye atakuwa ni mwalimu wa kudumu wa serikali.
Kwanza tunamshukuru Mama Samia kwa jitihada ambayo ameitoa kututoa kwenye hali ile na kuwakomboa watoto wetu kuwaweka kwenye darasa lililokuwa mzuri kama hili.
Mpaka tulivyopata jengo hili basi tulishukuru sana. Tunashukuru Mheshimiwa jinsi alivyotuhamasisha kupata jengo madarasa mawili.
Mama Yuko Kazini.